Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha kuangalia tetesi za usajili zinazojiri katika klabu zetu za Afrika Mashariki na Kati, pamoja vile na Yanga Sport Club ambao sasa kamati au yani waandishi wa habari wa Vumbua TV wengi sana wapo katika Yanga Sport Club kuifuatilia Yanga na mchakato wao wachangia Yanga pamoja na usajili wao. Okay, siku zote tunasema kinachowezekana leo kisingoje kesho. Kama leo tumepata habari ya leo kwamba labda tetesi ya usajili baada ya changia Yanga kumwongezea hela huyu anayejiita Zahera Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga. Sikia hili jipya linalokuja. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yes. Habari zilizotufikia leo na hii ndo breaking news. Usajili bado unaendelea, tetesi zinaendelea kwamba Yanga Sport Club wanataka waongeze striker aliyewahi kuchezea Simba Sport Club, ambaye huyo ni striker ambaye alikuja kwa manjonjo sana Simba Sport Club, alafu kaondoka kwa dharau kubwa sana Simba Sport Club na kudharauliwa. Wengi wao wakisema labda huyo jamaa labda alikuja alilewa sifa vile alivyoandikwa sana kwenye magazeti ya Bongo, maana kwao hakunaga magazeti ya kusifia sifia wachezaji wanaosajiliwa kwenye vilabu vyao. Kwa mfano hapa Tanzania, kama mchezaji anakuja Yanga au Simba sana, kwenye headline ya vichwa vya habari vya magazeti yote yani yanayohusu michezo, bingwa, ngurumo za Simba, Yanga, Jangwani, siji yote, yani spoti, yani magazeti ya spoti yale yanahusisha sana wachezaji wa Simba na Yanga, kuwaandika na kuwapamba na kuwawekea mahela mengi, hata kama sio yenyewe. Ni kweli, inaonekana kweli. Sisi tunajua vyombo vya habari vya Tanzania kama vyombo vya Uingereza vile ambavyo vinapaisha sana vitu vyao kuliko vitu vya kigeni. Ndio maana sasa Simba na Yanga zinashika headline katika magazeti, hata kama usajili wa Ulaya upo, lakini wengi wao wanafuatilia Simba na Yanga wanafanya nini. Sisi ndo asili ya Watanzania na vyombo vya habari vyetu vinajua. Ndo maana hata sisi wenyewe wanavumbua TV tunajua ya kwamba tunalenga sana kwenye Tanzania, maana sisi ni Watanzania, tupo ndani ya Tanzania. Nimeongea kwa speed, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Sasa huyo jamaa ambaye tunamwongelea hapa ni anaitwa Mavugo ambaye aliwahi chezea Simba miaka 2 akaondoka akaenda tena kwao kucheza huko. Sasa Zahera anamhitaji Mavugo, Laudit Mavugo aingie ndani ya Yanga Sport Club kucheza katika uwanja wa Jangwani ambao sasa watakuwa mwenyeji katika akivaa njano kama alivyofanya mwenzie Haruna Niyonzima na wengine wakina Ajibu wamevaa uzi wa huku na kule. Sio maajabu kwa Simba na Yanga kuchukuliana wachezaji au aliyewahi kucheza.